Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kudumisha usafi kwa kuhakikisha wanaondoa taka katika mazingira wanayoishi pamoja na yale wanayofanyia biashara, sambamba na kusafisha mitaro ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu.
Bwana Makalla ametoa agizo hilo katika zoezi la usafi la kila mwezi wakati aliposhiriki usafi katika eneo linalozunguka Machinga Complex, huku akipongeza uongozi wa soko hilo kwa kudumisha usafi wakati wote.
Sasa hivi tuko katika kipindi cha masika, mvua ni nyingi, kuna mambo hatarishi wakati wa mvua, magonjwa ya milipuko. Tubue mifereji, tufyeke majani, tusafishe mazingira yetu, yote yawe safi. Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa 7 inayofanya vizuri katika mapambano ya malaria, ni kutokana na usafi pia wa mazingira.
Jiji linaibisha, ujue ni Ilala tunakuaibisha. Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tutakuwa pamoja na wewe na wale wote wanaotukwaza kwenye usimamizi na utekelezaji wa agizo lako, agizo la Mheshimiwa Rais, la Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kuhusu kusimamia usafi. Sisi tutajua namna ya kushughulika nao kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Aidha, Bwana Makalla amewataka viongozi wa masoko katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha biashara zote hazipangwi chini kwa kuwa zinahatarisha afya za walaji hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu ni hatari sana. Kwa hiyo tujitahidi sana katika masoko yetu wakati huu, tusipange vitu chini ambako unahatarisha usalama wa vyakula hivyo na mlaji.
Siri kubwa ya Machinga Complex kuwa safi ni shinikizo kubwa na sauti kubwa inayotoka kwa viongozi wetu na ushirikiano wanaotuonyesha kuanzia ngazi ya mkoa, mkurugenzi wetu, wakuu wa idara ya mazingira, wakati wote wamekuwa wanatembelea hili soko na wakati wote wanazoa takataka na kutuonyesha namna gani ambavyo tunaweza tukatunza mazingira yetu, kwa jinsi ambavyo tumeweza kupanda miti, tumeweza kuwa na bustani nzuri, na sasa hivi tunaringia soko letu limekuwa soko la kisasa na ni safi na salama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.